Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na mafunzo yetu, playlist yetu ya Information Technology. Natumai hadi kufika katika video hii ya leo umeshaangalia video zote ambazo zimepita huko nyuma katika playlist hii. So leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na malware. Tutaenda kuangalia malware ni kitu gani, lakini pia aina za malware, na kuna mengi ya kuweza kujifunza katika video hii. So ningeomba uangalie mwanzo hadi mwisho ili uweze kuondoka na kitu hapa katika video hii ya leo. So malware maana yake ni nini? Malware kwanza fahamu kuwa ni ufupisho wa maneno mawili, malicious software, ambapo ina refer to the software designed with the harmful intentions to compromise data, informations or computer systems. Sio kingine bali malware ni program ambazo zilizotengenezwa ama zilizoundwa, na sio program tu, hata faili zinaweza kuingia hapa, ambayo imetengenezwa mahususi kuleta madhara kwa kompyuta, lakini vile vile mtandao. Inaweza kuathiri vifaa ambavyo unavitumia, let's say simu hizo, vifaa vyote hivyo ambavyo vinahusiana na masuala mazima ya mifumo ndani yake, kupokea data na kuchakata data na kuhifadhi information, basi inaweza kuathiriwa kwa kupitia programu hizo ambazo zinajulikana kama ni malware. Ziko special, zimetengenezwa kwa ajili ya kuhujumu data, taarifa na mifumo ya kompyuta. Sasa hizi malware zipo za aina kuu tano ambazo nimekuwekea leo katika video hii, na ndizo ambazo tutakwenda kuzizungumzia na kujifunza. Tukianza na aina ya kwanza ambayo ni virus, na leo video hii tutakwenda kuzungumzia in general, hatutoingia ndani sana katika hizi aina za malware, tutapeana tu concept, lakini kuna video ambazo nitaandaa, tutaingia kiundani moja baada ya nyingine hizi aina za malware. So virus, type of malware that attaches itself to a program or file and performs malicious actions when the host program is executed. So kingine just ni aina ya malware ambayo inaji-attach, inajifunga ama inajiambatanisha na program au file na kuweza kusababisha madhara pale tu programu hiyo ama faili hiyo inapoweza kufanya kazi ama kufunguliwa. Sifa mojawapo ya aina hii ya malware ambayo ni virus, tumekuwa tukisikia sana, kompyuta yangu ina virus, kompyuta yangu sina antivirus, maneno kama hayo tumekuwa tukisikia sana. Sasa sifa mojawapo ina require user action to spread. Aina hii ya malware ni lazima kama we ni mtumiaji wa kompyuta uweze kufanya kitendo fulani ndipo ipelekee how virus waweze kuspread. Kwa mfano, kuna faili ambayo imekuwa affected na virus, unapoifungua hiyo file tayari unawezesha virus kuweza kusambaa katika kompyuta yako, lakini usipoifungua hiyo file hakuna ambacho kitaweza kutokea. Kwa hiyo lazima inahitaji user action kuweza kuspread aina hii ya malware. Kwa mfano, kuna opening an email attachment and it installs a virus on your system. Kuna muda unakuwa unapokea email mbalimbali, kuna email nyingine ambazo zipo salama na unazielewa, lakini kuna nyingine huzifahamu, zikiwa zinakuja na file fulani pengine imekuwa attached katika hiyo email, na ukifungua tu hiyo file tayari unaruhusu virus waingie katika system yako. Kunatakiwa uwe mwangalifu sana. Mwisho, kabla ya kuweza kufunga video hii, nitaweza kupatia njia za kuweza kujiprotect, kujilinda kutokana na hawa malware, lakini pia na zile security attacks ambazo tumejifunza katika video iliyopita. So mfano mwingine wa virus unaweza kusema kuweza kuingiza USB drive katika kompyuta yako, let's say, alafu hiyo USB drive mfano flash tayari ina virus ndani yake, kwa hiyo inapelekea kuweza kupokea virus katika hiyo kompyuta ambayo umeingiza hiyo drive. Kwa hiyo unatakiwa mwangalifu sana katika vifaa ambavyo unachomeka katika kompyuta yako. Ukiachilia na aina hiyo ya malware ambayo ni virus, kuna aina nyingine ya pili ambayo ni worm, a type of malware that replicates itself and spread to other computers without needing a host file or program. Ni aina ya malware ambayo inakuwa inajigawanya yeye wenyewe, yani tayari kuna Aina hii ya malware katika kompyuta yako. Kwa hiyo inaanza kuji replicate, kujigawanya gawanya wenyewe kwa wenyewe na kusambaa katika kompyuta yako bila ya hata kuwa attached katika file au program, tofauti na ile virus mpaka uweze pengine kufungua program fulani ndiyo ambapo inapelekea kuspread ile virus ama kufungua faili fulani. Lakini hii haihitaji hata kuwepo na file ama program, tayari ina uwezo wa kujigawanya wenyewe kwa wenyewe na kusambaa katika kompyuta yako. Sifa miongoni mwa sifa za aina hii ya malware ni does not require user action, tofauti na virus. Ilikuwa tayari virus lazima uweze kufanya action fulani, let's say kufungua document fulani ambayo tayari ina virus, inaweza kupelekea virus wale kusambaa, au kuweza kufungua hizo attachment ambazo unatumiwa katika email mfano, au linki, umeona, ikapelekea virus kuweza kuingia na kusambaa, lakini pia kuingiza USB drive na vitu kama hivyo vingine ambavyo vinaweza kupelekea kuingiza virus. Lakini kwa upande wa worm, kama tulivyoona, haihitaji user action, just wenyewe inajireplicate, inajigawanya na kujisambaza katika kompyuta. Ina spread quickly over networks, na imekuwa aina hii ya malware ikisambaa kwa spidi kubwa, kwa haraka ikiwa katika network. Kwa mfano Code Red Worm ambayo ina target Windows servers and defaced websites, aina hii ya worm Code Red. Lakini kuna I Love You Worm ambayo ina spread via emails and caused global disruption. Aina hii ya I Love You Worm iliweza ku take headlines katika vyombo vya habari. Kuna kipindi iliweza kusambaa sana hii katika emails mbalimbali ambazo watu walikuwa wakitumiwa, na wanapofungua tu hizo email tayari aina hii ya malware inasambaa katika mifumo yao ama kompyuta zao. So worms tumeona, nadhani umeweza kupata concept. Tutakuja kuangalia kiundani kwa wakati mwingine, tutaingia katika malware moja kwenda nyingine na kuzungumzia kiundani na mifano mingi zaidi. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu ili usiweze kupitwa na mwendelezo wa hivyo ambavyo tutakuja kujifunza wakati mwingine. Pia kuna aina nyingine ya malware ambayo ni hii trojan. Aina hii ya malware imekuwa maarufu sana na imekuwa ikifanya kazi kwa ukubwa sana bila ya watu kuweza kufahamu. Inakuwa vipi aina hii ya malware? Aina hii ya malware unakuwa tayari kuna program fulani ama application fulani, mfano unakwenda kuidownload na kuinstall katika kompyuta yako, na unapokuwa unatumia hiyo program ama software, tayari trojan anafanya kazi na pia anakuwa tayari installed katika hiyo kompyuta yako. Na sana hizi trojan zinakuwepo katika zile program ambazo za kulipia, lakini unakuta kuna site ambazo zinatoa for free. Sasa ndani ya zile cracked programs unakuta tayari kuna our trojan ndani yake. So unapochukua ile na kuingiza katika kompyuta yako, basi moja kwa moja inakwenda kuathiri. Moja ya sifa ya malware hii ya trojan ni mara kwa mara inatumika kuweza kuiba zile sensitive data, zile data ambazo hakutakiwa mtu mwingine kuzipata, let's say, lakini tayari anakuwa na uwezo wa kuzipata kwa sababu ya ile trojan ambayo ameingiza katika software fulani ambayo unaitumia wewe kufanya kazi zako mbalimbali bila kujua kama kuna aina hii ya malware. Lakini pia inafungua backdoor in a system, inafungua mianya katika mifumo hii aina hii ya malware. Kwa mfano, a fake free antivirus that installs malicious software. Unakwenda una download software ya antivirus ambayo haipo salama, hususan zile ambazo ni za free, unakuta ndani yake zimekuwa installed malicious software, aina hii ya malicious ambayo ni trojan. So unakwenda kutumia katika kompyuta yako na install, tayari umesababisha mtu mwingine kuweza kupata data mbalimbali kutoka katika kompyuta yako ambazo hakutakiwa aweze kuzipata, let's say passwords ama information zako za kibenki na vitu vingine. Lakini pia mfano mwingine, kuweza kudownload pirate video game that installs a trojan to spy on your system, kuweza kuchukua kudownload game mbalimbali ambazo tayari zimekuwa installed na hii trojan ambayo inakwenda sasa kuchunguza ama kupeleleza ule mfumo wako ama kompyuta yako, na yule hacker ambaye ameingiza hiyo trojan katika hiyo video game ambayo wewe tayari upo nayo umeinstall katika kompyuta yako, ana uwezo sasa wa kuweza kukumonitor na kuweza kuingia katika mfumo wako bila wewe mwenyewe kujua, wakati pengine ambapo unatumia ile software tayari na yeye ana uwezo wa kuona vitu mbalimbali katika mfumo wako. So aina hii ya malware tutakuja kuiongelea kiundani pia katika wakati mwingine. Lakini pia kuna spyware ambayo ni ya nne, ni malware that secretly monitors and sends information about user activities to an external party. Aina hii ya malware inafanya kazi kama trojan, lakini ipo tofauti. Hii moja kwa moja inakwenda kumonitor vile vitu ambavyo unavifanya katika hiyo mashine yako ama system na kuweza kutuma information kwa hizo activity ambazo unazifanya kwa mtu wa nje, yani mtu ambaye hahusiki. Sifa miongoni mwa sifa za malware hii ya spyware, ina operate in the background without user knowledge. Tayari kama hapo unatumia kompyuta yako let's say, kumbe tayari spyware ina run background bila wewe kujua na ina track vitu mbalimbali ambavyo unavifanya katika kompyuta yako. Na sifa nyingine, commonly used to steal financial or personal information. Mara nyingi wale ambao wanahitaji kuweza kuiba ama kuweza kuzipata zile siri zako za kifedha ama details zako zile, let's say password za bank na vitu vingine ambavyo unakuwa unavihifadhi katika kompyuta yako, basi moja kwa moja wanakuwa wanatumia njia hii ya malware, spyware, ama zile information za kwako mwenyewe ambazo ni siri yako wanakuwa na uwezo wa kuzipata. Kwa mfano, kuna aina mojawapo ya malicious hawa ambao ni spyware wanaitwa keyloggers. Keyloggers kikubwa ambacho wanakifanya ni kuweza kurecord kila keystroke ambayo utakuwa unafanya nazo kazi, unaingiza. Let's say umeingia katika site fulani na unaingiza username na password, una type, una click key katika keyboard yako tayari. Kwa mfano kama kuna huyu aina ya spyware ya keyloggers, ana track zile key ambazo utakuwa unaziingiza na moja kwa moja zinapelekwa kwa yule ambaye anakuspy wewe na kuweza kuzipata. Kwa hiyo yeye just anaweza kuweza kuimagine password yako itakuwa ipi na kuweza kulogin katika huo mfumo akiingia kama ni wewe na kufanya anachotaka kufanya. Lakini pia mfano mwingine ni hidden software that tracks online shopping habits. Ni zile software ambazo zimejificha katika kompyuta yako zenye kufuatilia yale matumizi yako ya mtandao, lakini pia masuala mazima ya ununuaji wa vitu mitandaoni, tabia zako, yani unajikuta tu tayari mtu ana uwezo wa kukusoma kitu gani na gani ambacho unapendelea kuweza kukisearch na vitu vingine vingi bila wewe mwenyewe kujua, kwa kupitia software tu ambazo tayari zinakuwa zimefichwa katika kompyuta yako. Okay, so hii ni spyware, aina nyingine ya malware ambayo tutakuja kuiongelea nayo kiundani wakati mwingine. Na aina ya mwisho katika video hii ya leo ambayo nimekuandalia ni adware. Adware ni aina ya malware ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kutrack user activity and serve target advertisement. Miongoni mwa sifa ya aina hii ya malware, mara kwa mara imekuwa inaingizwa katika zile free software. Watu wanajulikana wanapendelea vitu vya free, kwa hiyo aina hii ya malware imekuwa ikiingizwa katika zile free software, na watu wanapochukua kudownload na kuinstall katika kompyuta zao tayari nazo zinakuwepo pale na zinakuwa zinafanya kile ambacho inahitaji kufanya. Na malware za design hii sana zimekuwa zinatumika kwa ajili ya matangazo, kuweka promotion ama pop-up ads katika kompyuta yako na vitu vingine vingi ambavyo vinafanana na hivyo. Lakini miongoni mwa sifa nyingine, can be intrusive and degrade system performance. Ina uwezo wa kushusha uwezo wako wa kompyuta katika kufanyaji wa kazi.
Unashangaa tu kompyuta yako imekuwa haifanyi kazi katika performance nzuri, imekuwa slow sana. Sometime adware wanasababisha kuweza kupelekea hivyo. Mfano wa malware ambao anapatikana katika grupu hili la adware, pop-up ads appearing frequently after installing a free tool. Unapo install tu kuna software fulani mfano for free ambao unaitumia tayari, mara kwa mara zinakuwa zinakuja ads, matangazo yana pop up yanakuweza kudisplay hadi pale ambapo utaweza kuyafunga. Tayari hapo unakuta adware anafanya kazi. Redirecting user to promotion website without consent. Lakini pia inakuwa inatumika kuweza kumuondoa user sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kuona matangazo fulani pengine. Kwa hiyo adware ina uwanja mpana, tutakuja kuiongelea nayo kiundani. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu ili usiweze kuja kupitwa na vitu mbalimbali ambavyo nimekuandalia hapa hapa katika YouTube channel yangu. So hapo unaona kuna table hii ambayo nimeweka summary just kuweza kufunga video hii leo kwa boksi hii na kuona kile ambacho tumeongelea leo katika video hii. Nimekwambia kuwa tutakuja kuongelea kiundani kuhusiana na hizi malware ambazo tumezidiscuss hapa, hizi tano: virus, worm, trojan, spyware and adware. Kwa hiyo kama hujanielewa vizuri katika video hii, endelea kufuatilia YouTube channel yangu, gonga alama kengele ili kuweza kupata notification ninapo upload tu video mpya. Tutakuja kuongelea moja baada ya nyingine kiundani na mifano mingi ili uweze kuelewa aina hizi za malware na kuweza kujikinga nazo. So sina la ziada leo katika video hii, bila kusahau kabla ya kuingia katika hizi aina za malware kiundani, tutakuja kuangalia video inayofuata namna gani ambavyo utaweza kujilinda kutokana na hawa malware, lakini pia security attacks ambazo tumejifunza katika video iliyopita. Kuna vitu vingi hapa nimeweza kuwekea ambavyo vitakusaidia wewe katika kujiweka salama ukiwa mtandaoni au ukiwa unatumia kompyuta yako. So tutakuja kuviangalia katika video ambayo itafuata. Like video hii, kama una maoni, una maswali, utaweka katika sehemu ya comment hapo ya video hii, tutaweza kusaidiana huko na tutaweza kushare kile ambacho unahitaji kuelewa zaidi, ama kama una maoni yoyote yale ambayo ni positive unaweza kushare pia na sisi tukaweza kuyapitia. So tukutane wakati mwingine.